Bango imeandikwa mgeni rasmi, mgeni rasmi hayupo. Wajumbe wa baraza bodi ya wadhamini ya TFF mliopo hapa mkiongozwa na mzee wetu Mzee Mohamed Abdulaziz, makamu wa kwanza wa rais ndugu Athman Nyamlani, makamu wa pili kaka yangu Steven Mguto, wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, rais wa ZFF ndugu yangu Dr. Suleiman Jabiri. Nitambue pia uwepo wa katibu mkuu wa ZFF, wajumbe wa mkutano mkuu, katibu mkuu wa TFF na sekretarieti yako pamoja na sekretarieti ya bodi ya ligi ikiongozwa na CEO ndugu Almas Kasongo, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kuwezesha kuhudhuria leo kwenye mkutano huu muhimu wa 19 wa TFF kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini kwetu. Wajumbe wa mkutano mkuu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika katika mkutano wetu mkuu. Najua tumetoka mikoa mbalimbali ili kushiriki katika kutimiza wajibu wetu kikatiba kama viongozi. Poleni na safari, karibuni sana. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu wa mkoa wa Kilimanjaro kuongozwa na mwenyekiti wetu Isaac Munisi kwa kuweza kutukaribisha katika mji wenu na mkoa wenu. Asanteni sana. Pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, ninyi binafsi kwa kazi kubwa tunawafanya pamoja kuhakikisha tunakuza mpira katika nchi yetu kwa kipindi chote, lakini leo tunajadili kipindi cha mwaka mmoja. Niwapongeze kwa mafanikio yote ya mwaka mmoja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wasaidizi wangu wa karibu kwa maana ya kamati ya utendaji ambayo wako makamu wangu wawili, katibu mkuu wa TFF, CEO wa bodi ya ligi na wasaidizi wao wote, washirika wote wa maendeleo kama Azam TV, Benki ya NBC, Benki ya CRDB, TV3, Sunderland Sports, Rami Sanitary na TBC ambao tumefanya nao kazi kwa pamoja. Lakini pia nishukuru serikali ya Tanzania kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa wanaotupatia kila wakati tunapopiga hodi. Tunashukuru sana, asanteni sana. Ndugu wajumbe, mwaka huu ni mwaka mafanikio kwetu. Mwenyezi Mungu katusimamia miaka yote ya uongozi wetu kwa muda wa miaka isiyopungua 7. Mwenyezi Mungu amekuwa ametusaidia sana, ametupa mafanikio makubwa, lakini mwaka huu tumefanikiwa zaidi. Tujipongeze. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya. Lakini pia tufahamu kwamba mafanikio haya hatuwezi kuyapata kama hatuna masikilizano, hatuna amani, hatuombi dua kwa pamoja. Kwa hiyo yote umoja wetu ndio umesababisha tuweze kufanikiwa haya. Tunapokaa kama binadamu, milima na mabonde ipo, lakini tumeweza kuitatua kwa ndani. Na binadamu mnapokaa sio malaika, lazima kunakuwa na mikwaruzano, na mikwaruzano mingine ni mikwaruzano ambayo inaleta faida na inaleta maendeleo. Kwa hiyo tumetumia vizuri fursa hizo na ndio maana tumeweza kufanikiwa. Ndugu wajumbe, na mafanikio haya sio kwetu tu sisi wajumbe wa mkutano mkuu, ni kwa wadau wote wanaopenda mpira, mashabiki wa mpira Tanzania Na wote ambao wametusapoti kwa njia moja nyingine kuhakikisha kwamba tunafikia matarajio. Kwa hiyo pongezi hizi na shukurani ziende kwa Watanzania wote wadau wa mpira nchi hii. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa ZFF ambao tumekuwa tunashirikiana nao kwa pamoja na mambo mengi tumeyafanya, kwa sababu hata na matukio yetu mengine tumeyafanya upande wa pili wa Muungano. Lakini pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tupelekee salamu kwa Madam Tabia na katibu wake, wamekuwa ni wa msaada wetu kwetu sana. Lakini pia bila kusahau jitihada na support tunaopata kutoka kwa Dr. Hussein Mwinyi, muda wote milango yake imekuwa wazi, anatusikiliza kama ambavyo tunasikilizwa huku kwa ajili ya mafanikio ya mpira wa nchi yetu. Tupelekee salamu hizo na tunaombea Mungu awasaidie waweze kutuongoza kwa busara na awape afya njema. Tunapojipongeza kwa mafanikio haya, ni vizuri pia tukayataja. Tunajua tunafahamu, lakini tukumbushane tu. Mara nyingi nikizungumza na waandishi wa habari nawaambia nia yetu sisi timu zetu za taifa ziende kwenye tarakimu mbili. Sasa hivi timu yetu ya wanaume iko kwenye tarakimu tatu, lakini inakaribia kuingia tarakimu mbili. Lakini timu yetu ya beach soccer tayari iko kwenye tarakimu mbili. Timu yetu ya beach soccer ambayo imeshiriki katika kipindi chetu fainali za AFCON mara tatu, tumekosa mara moja tu. Duniani ni ya 69. 39. Afrika ni ya 6. Nitaongea mbele huko, nimejitahidi sana tuwe na ligi za beach soccer, tuwe na kwenye mikoa, tukianza na ile ambayo iko kwenye maeneo ambayo yanaturuhusu, kwa maana ya maeneo yaliyoko pwani ya bahari ya Hindi na pwani ya maziwa yetu, tuweze kuja kuwa na timu za beach soccer na tucheze beach soccer. Nadhani kwa kutaja hizo tarakimu kila mmoja ataelewa. Sisi mara moja tuliokosa kushiriki AFCON ya beach soccer tulitolewa na Malawi. Na Malawi hawana fukwe ya bahari, wana fukwe ya ziwa Nyasa. Kwa hiyo hii fursa ipo kwa mikoa mingi tu hapa. Naomba tulitafakari hilo ili tuweze kuwa mahiri zaidi, na ikiwezekana siku moja tuwe mabingwa wa beach soccer. Kama sio Afrika basi twende hata kombe la dunia la beach soccer. Nimeanza na hiyo kwa sababu labda hamna hata mtu aliyefikiria au kuwaza jambo hilo, lakini ndio sehemu ambayo tumefanikiwa zaidi, ukiondoa kule kwenye soka la wanawake ambao tumefanikiwa mpaka kufika kombe la dunia na kufika hatua ya robo finali. Ndugu wajumbe, mwaka 2024 timu yetu ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu mashindano ya AFCON 2025 ambayo inatarajiwa kufanyika kule nchini Morocco mwakani, ikiwa ni mara tatu mfululizo katika kipindi chetu cha uongozi. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nasema kwa dhati ya moyo wangu tumekosa AFCON moja tu, na hii tuliikosa kwa wale wafuatiliaji, wakati timu yetu iko kambini Kenya kujiandaa kwenda kucheza na Equatorial Guinea katika mechi yetu ya kufuzu kwenda AFCON, ambayo tulibakisha mechi hiyo moja ilikuwa na maamuzi, tukatakiwa tukapate draw. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua kiongozi wetu, kwa hiyo nchi nzima ilichanganyikiwa. Timu yetu ilikaa airport siku mbili. Tulikuwa tusafiri na timu na ndege ya ATC. Tukafanikiwa kukodisha ndege kutoka Ethiopia. Tumefika pale muda mbovu sana, na tulicheza mechi ile, ilikuwa ngumu sana kwetu. Bahati mbaya dakika za mwisho tulipoteza badala ya kupata draw. Kwa hiyo ndio maana hatukwenda, lakini ingekuwa hapa ni historia kwenye uongozi wetu, hatujakosa AFCON. Ni AFCON hiyo tuliikosa, Lakini tuliikosa kwa sababu pia tulikuwa na msiba tumepata wa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Haikuwa jambo rahisi kufikia mafanikio haya, lakini kwa pamoja tulishirikiana kwa hali na mali kuhakikisha tunafikia mafanikio haya. Kwa kipekee nichukue nafasi hii kulipongeza benchi letu la ufundi linalosimamiwa na makocha wazawa wakiongozwa na kocha Hemedi Morocco. Asante sana kocha. Lakini pia kuna mmoja hapo nisipomtaja itakuwa kazi kubwa. Tasemwa mwaka mzima hapo. Yuko Juma Mgunda, leo bahati mbaya hayupo hapa, jana alikuwa na mechi lakini Julio yupo. Julio basi simama bana. Usije. Wajumbe wasema mpite mbele jamani. Karibuni. Bado taratibu jamani. Lakini pia kwa sababu huu ni mkutano wetu wa kwanza kuwaita makocha mbele, Kocha Shime kama yupo pia naomba apite mbele, ingawa tulishatambua na tulimpa zawadi zawadi ya rais kwenye awadi zetu, tunaomba naye apite mbele kwa sababu Julio nilimwambia juzi, Julio ulipokuwa unacheza wewe na Mgunda mkwezi kwenda AFCON, lakini wakina Samatta wamewapeleka, lakini utasema nani amewafundisha? Ni wewe bwana, au sio bwana? Lakini Shime hapo amekuwa kidume. Shime kaenda kombe la dunia bwana. Jamani, wajumbe wa kamati ya utendaji wanasema jamani, wao wameamka kuwapa heshima hawa watu, mbona wajumbe wa mkutano mkuu hamjaamka? Hii ni heshima kwa makocha wetu wazawa. Na mimi nazungumza siku zote na waandishi wa habari. Sijui sisi ni binadamu, tunaweza kukaa na mambo mengine, lakini bado mimi na imani kwamba nitaendelea kuwaamini makocha wazawa na tutawapa heshima yao. Asanteni. Hongereni sana.